Anasema ningelimkaribisha ndani mume wangu huyu. Mzee huyu mgonjwa, baba yake na Paulo, anayesumbuliwa na ule ugonjwa wa kikohozi kilichompata cha muda mrefu, aliendelea kuipiga zumari yake. Sasa hivi tunaporudi Ikulu,
Yeah. Thank you very much. Yes, I said certainly I must come and see you. I've been wanting to.
Ikulu kwa mfalme Anywano.
Yeah.
Sasa hivi alikuwa ametembelewa na chifu, chifu ambaye ni baba yake na msichana Onwe.
Very much.
Wanapanga mipango jinsi gani harusi watakavyoiendesha na watu gani watakaowaalika na mambo mengine yatakayopaswa kufanyika katika harusi hiyo wanayoitarajia hiyo ya nguvu kabisa.
What about your prospective in-law? Where is he going to stay? You see, my daughter is going to make a very big...
Chifu sasa hivi alishajiridhisha kabisa kwamba kutokana na maneno aliyomwambia mtoto wake Onwe, akamwahidi kabisa kwamba atamnunulia hata gari kama zawadi.
I'm
He wasn't carrying her along.
Mtoto wake hawezi kubadilika kabisa, lazima ataolewa na Chike.
Pigeons, yeah.
Good news.
Mambo yatakwenda vizuri kama tulivyoyapanga, mtukufu mfalme.
Getting on. I'm very, very happy about it.
Alafu mwanangu amefurahi sana nilipomweleza swala la kumnunulia gari kama zawadi.
I have not told you.
Okay.
Wanazidi kunongonezana. Watu hawa kama nilivyokueleza mwanzoni ni watu walioshibana. Walikuwa ni marafiki tangu ujana wao. Na sasa hivi wanataka urafiki huo uendelee baada ya watoto wao kuoana. Akiwa mle ndani ya shimo katika majira ya usiku, alimshangaa mtu fulani anamletea mfuko una chakula.
This.
Nokolo.
You like my brother and you struck my...
Wewe nilikuchukulia kama kakaangu, kweli ungenisaliti?
Don't understand. I'm only...
Kwa nini hutaki kunielewa Paulo? Kuelewa?
He actually wanted to kill you, but I...
Yule mtu alitaka akuue. Mimi ndo nilimpa plani kwamba afadhali akutumbukize kwenye shimo mpaka hapo watakapomaliza kufunga pingu za maisha na yule msichana Onwe.
How much? Is that why you betrayed our friendship?
Huo ndio urafiki kweli wewe? Kwa nini ukuzunguka unaniambia mimi angalau nikatoroka?
Think of all we've been through together, Uncle.
Fikiria Nokolo tulikotoka. Urafiki wetu tunasaidiana tangu udogo.
But they threatened to kill me if I...
Nasema alinitisha hata mimi kwamba ataniua.
Brotherhood!
Sasa huo ndio urafiki?
I can't believe you!
Siwezi kukuamini tena, wewe sio mwaminifu. Wewe ni msaliti.
Please help me now.
Sasa si unisaidie Nokolo.
Think of my family. Think of my mother.
Enda umweleze mama, atatafuta watu waje wanitoe kwenye hili shimo.
Please. I'll have to leave you till everything cools down, okay?
Subiri kwanza mambo yatulie.
Okay, wait, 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 wait.
Basi usiondoke kwanza, ngoja basi.
What about my brother?
Sasa kama unaogopa kwenda kuambia wazazi wangu, naomba basi nikutume uende umweleze Onwe.
Nwokolo, Nwokolo, please come.
Nokolo, tafadhali usiondoke.
Oh,
Kwende mweleze Onwe, atanisaidia.
stay here.
Nokolo aliyekuwa rafiki wa kweli kweli kabisa na kijana Paulo, sasa hivi akaamua kumsaliti kwa ajili ya kupewa 300,000. Ameamua kutokomea gizani, lakini kamletea chakula. Baada ya kubakizwa mle ndani ya shimo, sasa maskini alianza kuimba wimbo wa masikitiko. Ni wimbo ambao mara kwa mara huwa anamwimbia yule msichana Onwe anapokuwa kule katika maeneo ya miti mirefu, lakini sauti iko kwa chini kabisa mle kwenye shimo alimokuwa.
Akpọrọ m gị enyi m ire na-ego kpọrọ enyi re. Ndị iro m atụela m n'olulu, ahụghị m nne, ahụghị m nna, ahụghị m onwe.
Timio. Timio.
Sasa hivi nyumbani masikini huyu mwanamke Neka ni kilio.
Ned.
Jirani wanakuja kumtuliza tuliza.
I will cry.
Ni siku ya pili hajajua taarifa za mtoto wake Paulo ni wapi alipo. Naye mme wake maskini ambaye ni mgonjwa anayesumbuliwa na kikohozi cha muda mrefu, na yeye hali yake inazidi kuwa mbaya. Paulo, kumbuka, ndiye mtoto wao pekee. Akiwa pale wanaendelea kulia, wanajiuliza ni wapi alipo mtoto wao Paulo. Alikuwa anakuja yule kijana msaliti Nokolo. Kuingia tu, Nokolo, mwanangu yuko wapi?
Where is my phone? Where's your friend?
Rafiki yako yuko wapi? Nokolo anashinda aseme nini? Yeye ndiye aliyemsaliti akamuuza kwa 300,000.
My son, oh.
Kuuliza mwanangu yuko wapi Nokolo?
I want that girl. I want her to
Nilimuonya yule msichana.
kwamba akome kuja hapa sasa hivi. Angalia mwanangu amepotea.
Where do you think you are going now?
I'm going to their house.
Mimi nakwenda kwa na yule msichana, simuogopi chifu, nakwenda kumweleza chifu aonyeshe ni wapi alipo mwanangu.
My son.
Nokolo, Nokolo, unanielewa matatizo yangu nilionayo Nokolo. Mzee huyu anaichukua zumari yake, anaanza kupiga, ni wimbo masikitiko kabisa, wimbo unaoanza kumgusa kijana huyu msaliti Nokolo. Nokolo kila anapojaribu kuusikiliza ule wimbo, anavyoendelea kuusikiliza, anasikia roho ya ndani kwa ndani, nafsi yake inamsuta kitendo alichokifanya kwa kupokea 300,000 akamsaliti rafiki yake Paulo. Machozi yanaanza kumtoka, nafsi inamsuta Nokolo. Ameamua kuondoka. Sasa hivi tunaporudi kwa Chifu Ifediba, kipindi ambacho walikuwa wameshamwandaa mtoto wao kwamba wanaondoka naye kwenda katika maeneo ya kanisa, kwenda kumalizia mipango yote kwa ajili ya kuwafungisha ndoa baada ya siku mbili.
All day to do.
Lakini sasa hivi sana huyu Onwe alikuwa hajatoka chumbani. Chifu ameamua wamfuate kule chumbani, alimwambia avae.
Your parents.
Yule mwanamke ndiye kwamba ni mfanyakazi mpishi wa chifu alikuwa anajaribu kumuhimiza Onwe avae, lakini Onwe amekumbatia picha, ameiweka kifuani, hataki kuvaa nguo kuandamana na baba na mama. Chifu anakuja na mshangaa,
What is all this? What are you still doing?
anafanya nini huyo?
I thought you told me that she was.
Pesa uliniambia kwamba umemwacha chumbani anavaa huyo. Najiandaa.
Didn't your mother tell you we are going somewhere?
Ukuambia kwamba tunakwenda kanisani wewe?
What is that you're holding?
Kwanza umebeba kitu gani hicho kifuani?
Let me see.
Nipe hiyo karatasi, kama ni picha nipe, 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 nipe.
Let me see it.
Nipe nione. Kuiangalia picha ni ya Paulo.
Didn't I tell you I don't want to see again?
Unaona? Unaona ujinga wako mambo ya baba, sio hivyo.
Just like that.
Chifu ameichana chana picha. Vile vile amechukia zile picha zote alizozichora Paulo zikapambwa ndani ya chumba cha msichana huyo Onwe, zote kwamba zikusanywe.
Yeah.
Napewa amri Beatrice kwamba akusanye zote vitu hivyo vipelekwe nje, viende vikachomwe moto.
I don't have time.
Kusanya, kusanya kila kitu.
No.
Jamani baba, usifanye hivyo baba.
Daddy, please.
Tafadhali mama, hebu mbembeleze baba. Mbembeleze baba jamani, asichome hivi vitu.
Please. Daddy belongs to me.
Come on, hurry. We don't have all day.
Tafadhali mama, nakuomba, nakuomba jamani, msihi baba.
It's all of the
No.
Beatrice amelazimishwa kwamba picha zote zilizopambwa katika ukuta zote zikusanywe, zitolewe kwa nje.
Mommy, please.
Let me see how you are going to get those treasures of yours again.
Sasa ngoja tuone huyo mtu anayekubabaisha huyo.
Please. Please do this to me.
Tafadhali mama.
He is very angry.
Oh, babaka ana hasira sana Onwe. Usiendelee kumuudhi baba. Babaka ana hasira, anaweza kafanya lolote.
To me. We will get to this.
Kwa nini lakini baba mnanionea kiasi hiki? Kwa nini jamani mnanifanya kama mnyama au kama punda? Walinzi mabausa walishaitwa. Walishaambiwa kwamba walete mafuta. Picha zile zote zimemwagiwa mafuta taa, zimechomwa moto. Anafika pale maskini Onwe, anaziangalia picha alizopewa kama zawadi na Paulo, zote zinaungua. Analia kwa uchungu mkubwa kabisa, natamani ajitupe ndani ya moto unaowaka, lakini ni kazi kwa mama, anamzuia.
Don't see anything about this boy in this house.
Ikisikia linatamkwa jina la huyo kijana katika nyumba hii, itaua mtu.
Owen.
Onwe ameamua kutimka. Beatrice ameambiwa kwamba amfukuze, lakini chifu amesema wamwacha aende kokote anakotaka aende. Kitendo alichofanyiwa na baba kimemuudhi kabisa. Beatrice anajaribu kumzuia,
My next today.
uniache. Amemtoka.
Beatrice!
Beatrice, kwa nini umemwachia
Why?
huyo? One katokomea mitaani, hakuna anayejua anakwenda wapi.
Paul.
Baada ya kutoka nyumbani kwao sasa hivi alikumbuka kule walikokuwa wamezoea kwenda kukutana na Paulo.
Yuko katika miti ile mirefu, anatarajia labda Paulo ataweza kutokeza kama ilivyo kawaida yao waweze kukutana. Kumbe Paulo masikini ndio kipindi kile kwenye zile siku ametupwa ndani ya shimo, anateseka, analetewa chakula kwa siri na yule rafiki yake aliyemsaliti Nokolo. Sasa hivi baada ya kuona haonekani mtoto, walikuwa wamekwenda polisi, wametoa ripoti polisi. Sasa hivi chifu pamoja na mkewe Cecilia anarudi nyumbani.
She'll come.
Chifu anamtuliza tuliza mkewe,
Wherever she may have gone to, I know she will come back.
najua kwamba atarudi mke wangu,
Don't let it bother you. I said I know my daughter. She will
namjua mwanangu atarudi.
come inside.
Police said the boyfriends are looking for him.
Don't worry about what the police said. She'll come back.
Usijali sana mambo waliosema mapolisi, wewe usiwe na wasiwasi, atarudi. Wakiwa pale sasa hivi taarifa zilishamfikia yule mwanamke Malikia, mke wa mtukufu mfalme Anywanu, mwanamke Maria, na yeye amekuja.
That was nowhere to be found.
Sikia eti ametoweka. Nasikia ametoweka kwa mwana wangu Onwe.
Unu ahụla ihe love na-eme
Kweli kabisa, msichana huyu mwenye mapenzi ya kweli ameamua kukaa kivyake vyake kule msituni porini, hataki kurudi nyumbani.
ọtụtụ adịghị mfe.
Kitendo anachofanyiwa na wazazi wake wanaotaka kulazimisha kabisa kwamba lazima aolewe na Chike, amekikataa katakata, ameamua kukaa kivyake vyake katika maeneo ya pori.
End it all.
Sasa hivi ndani ya nyumba yule kijana Chike ambaye nimekueleza kwamba yeye kakaa United States of America kipindi cha miaka 5, amebadilika kabisa kitabia. Yeye ni mtu wa kubwia unga, alikuwa anafanya zoezi na pasha pasha misuli, lakini anasikia akili yake inamtuma kwamba aende kubwia unga. Kijana Chike alishaharibika kabisa kule United States alikokuwa, amejifunza kuvuta unga, mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya. Kile kitendo alichoambiwa kwamba Onwe amepotea, sasa hivi wazo lilimjia kwamba achukue mguu wa kuku moja kwa moja arudi kule kwenye shimo aende kummalizia huyu kijana Paulo aliyemwacha ndani ya shimo. Nyumbani sasa kwa Chifu Ifediba, masikini mwanamke Cecilia analia. Chifu na yeye ameondoka, ameamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwao na Paulo. Anataka aibane ile familia, amuonyeshe ni wapi mtoto wake alipo Onwe. Anashuka na hasira kabisa, anajiaminisha kabisa chifu kwamba mtoto wake Onwe atakuwa amekimbilia kwa yule kijana anayempenda Paulo.
I said, where is my daughter?
Mwanangu yuko wapi we mzee wewe?
Just sit there coughing.
Nasema sirudii tena, nasema mwanangu yuko wapi? Maskini mzee huyu asiyekuwa na nguvu, mgonjwa, anajaribu kujitetea mbele ya chifu. Anatumwa mabaunsa wazunguke nyumba.
Get into the house.
Maskini mzee huyu ametupwa chini. Walinzi wa chifu hawamuonei huruma kabisa mzee huyu wa watu ambaye ni siku nyingi anasumbuliwa na kikohozi, afya yake sio nzuri. Chifu anasubiria. Kumbe mabaunsa kule ameikuta picha. Picha inaonekana kwamba sura ni ya Onwe, lakini amechorwa akiwa utupu. Kitendo hicho kimemchukiza kabisa chifu. Pamoja kwamba mtoto wake Onwe hayumo ndani ya nyumba, lakini picha ile imemuudhi. Mzee wa watu maskini anajiinua, mzee Nkemu. Jaribu kumwambia chifu asimnyanyase, pamoja kwamba yeye uwezo wake wa kipesa ni mdogo. Kitendo cha kuiangalia ile picha kimechafua kabisa akili ya chifu. Naporudi kwa msichana Onwe akiwa bado yuko kule msituni, alianza kusikia kitu kama sauti inatoka kwa mbali, sauti ya wimbo ule waliozoea kuimbiana yeye pamoja na Paulo.
Paul! Paul!
Paulo!
Paul!
Paulo! Anazidi kusogea kule anakosikia sauti inatokea. Kumbe sauti inatokea ndani ya shimo limokuwa ametumbukizwa kijana Paulo. Anazidi kusogea. Wakati anahangaika hangaika, amefika kwenye shimo kuchungulia, anamuona Paulo wake. Jamani Paulo, jamani umekuaje?
What did this to you?
Nani aliyekufanya hivi?
Oh, I
Sahani na vifaa mbalimbali vinavyoletwa na yule msaliti Nwokolo anapomletea chakula mara kwa mara vimo ndani ya shimo. Sasa hivi maskini msichana huyo Onwe anajiuliza amsaidie vipi, amtoe vipi ndani ya shimo hilo refu.
Nwokolo and Chike.
Ni Nwokolo na Chike waliolitumbukiza humo.
Find something. Find anything.
Okay, it's okay. It's all right.
Anything, just get me out of
Nina hali mbaya Onwe.
No, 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 no.
Nisaidie.
Stay.
I'll be right back.
Ngoja basi nakwenda kuleta, nilete ngazi. Hapana, usiende. Nina kamba. Anarushiwa kamba. Lakini kumbuka Paulo kabisa yuko hoi, hana nguvu. Hata ule uwezo wa kurusha ile kamba iweze kumfikia Onwe kule juu alikokuwa. Hana. Amefanikiwa. Onwe ameidaka ile kamba. Sasa hivi ni kazi kwa Paulo ashikilie ile kamba ili Onwe anze mkokota kokota amtoe. Uzito alionao Paulo pamoja na uimara wa kamba ni vitu havilingani. Kamba imekatika. Po sasa nifanyeje kukutoa kwenye hili shimo jamani?
No, no, please don't go.
I'll be right back.
Hapana, uache nikimbie na kwenda kuomba ngazi kwa watu. Amekimbia msichana Onwe. Sasa hivi yule mabangi baada ya kuweka madawa yake ya kulevya ndani ya kichwa, kichwa kimevurugika vurugika kabisa. Ameamua amfuate kule kwenye shimo Paulo alimokuwa, aende kummaliza kabisa, ampige risasi mle mle kwenye shimo, alafu amfukie. Kumbe ndo kipindi kile kile.
Just hold on.
Masikini Onwe aisha kwenda na kuomba ngazi, ameileta peke yake mwenyewe, anaanza kuitumbukiza ndani ya shimo aone kama ataweza kumnusuru mpendo wake Paulo.
Come on. Please try.
I'm coming.
Masikini nguvu hana Paulo, yuko nyanga nyanga Paulo,
Come on.
lakini anajitahidi kiume aweze kutoka ndani ya lile shimo refu limotumbukizwa na kina Chike baada ya kusalitiwa na Nwokolo. Kumbuka katika kipindi hiki yule kijana Chike baada ya kuweka madawa yake ya kulevya analiendesha gari mkuku mkuku, anakuja kule kwenye maeneo ya shimo ili amalizie moja kwa moja Paulo, baada ya kupata taarifa kwamba mpendwa wake Onwe ametoroka pale kwao nyumbani, hayupo. Onwe na Paulo bado wanahangaika hangaika ili Paulo aweze kutoka ndani ya shimo. Kumbe ndo kipindi kile Chike anakuja, bastola imo mkononi, anatafuta sehemu walikochimba shimo wakamtumbukiza Paulo. Amejitahidi sana maskini Onwe akamtoa. Sasa hivi anamuinua inua, lakini amesikia mngurumo wa gari. Kumbe gari ni la Chike.
You think you're going to?
Chike anawatishia na risasi. Wamezinduka, wameamka sasa hivi wanatimua mbio. Chike yuko nyuma yao, bastola imo mkononi. Kumbuka ni mtu amekaa kipindi cha miaka 5 United States of America. Masuala ya kuruka viunzi katika vichaka yeye hajui, lakini Paulo pamoja na mpendwa wake Onwe amezoea mambo ya kukimbilia vichakani, wanajua pamoja kwamba yuko hoi Paulo, lakini alisaidiana na Onwe wakatimua mbio, wakafanikiwa kumwacha Chike. Chike amekata tamaa, bastola anayo mkononi.
Nigga, I'm gonna get you.
Kumbe sasa ngoja nitawapata.
All right, I'm gonna get you.
Onwe nasema utanirudia tu. Baada ya kutoka pale sasa akiwa na hasira, alijua mtu aliyesema ni wapi shimo lilipo si mwingine ni yule msaliti Nwokolo. Akaamua sasa kuendesha gari, amekwenda kwao na Nwokolo. Nwokolo akiwa kwao alikuwa anacheza draft na vijana, akashtuka anakuja Chike, akatoka kwa furaha. Nafikiri Chike amemletea habari nzuri.
No way to find him.
Kwa nini umemwambia yule msichana tulikochimba shimo? Amejuaje? Na kuuliza kwa nini umemwelekeza tulikochimba shimo tukamtumbukiza yule balaa?
Tell her where to find him. Oh, you gonna know right now.
Huwezi kubisha.
You understand?
Nitakumaliza. Piga Risasi Nokolo, risasi imempata barabara kifuani. Nokolo ameanguka. Nokolo anayumba yumba, anavuta pumzi za mwisho. Haraka haraka Chike aliyekwisha changanyikiwa kutokana na madawa ya kulevya anarudi kwenye gari. Mama yake na kijana Nokolo anakuja, anamuona mtoto wake anafia mikononi mwake.
My son.
Baada ya kutoroka sasa hivi wamefanikiwa kumwacha Chike. Walikuwa wamekwenda moja kwa moja nyumbani kwao na kijana Paulo, wamekaa na mwanamke Neka. Anampa story nzima alivyotumbukizwa ndani ya shimo, alivyokuwa analetewa chakula na rafiki yake aliyemsaliti Nwokolo.
Now, this man
Unaona mwanangu, ni urafiki gani huo?
I couldn't like this.
Mtu unayemwamini unamweleza kila kitu.
Put you through.
Hata mimi mama nilikuwa siamini.
What affects the eyes affects the nose.
Unajua kinachoyagusa macho, ujue vile vile kitagusa pua. Mwanangu, hii ni hatari sasa. Umo katika mapenzi lakini huko hatarini mwanangu. Mwanamke Neka amemuinua msichana Onwe, anamuingiza ndani ya nyumba. Sasa hivi maskini Paulo amebaki na babake. Babake hali inazidi kuwa mbaya, maneno anayozungumza yanamtisha Paulo. Mwanangu,
Papa, I will never ever forget.
siwezi kumsahau huyu msichana, ndiye ameniokoa baba.
Let me go and change.
Ngoja niingie ndani badilishe nguo alafu nioge baba. Niko hoi, niko vibaya. Paulo amezipiga hatua kuingia ndani, lakini babake pale alikomwacha hali yake inazidi kuwa mbaya. Baba kila anapokoa nakumbuka kuchukua ile zumari yake. Sasa hivi baada ya kuchukua zumari anapiga wimbo ambao unamshtua Paulo kule alikokuwa. Ni wimbo unaopigwa nyakati za mazishi. Paulo ameusikia ule wimbo anaopiga baba. Wimbo huo umemtia mashaka, amerudi hata kabla hajabadilisha mavazi. Anashangaa kitu gani kilichomwingia baba yake mzazi Mzee Nkemu apige wimbo unaotumika katika kuzika watu.
This melody, why?
Baba, huu wimbo kwa nini unaupiga wimbo wa mazishi baba?
Son,
Mwanangu,
only the wise dance.
nasema hivi, maisha haya tunayoishi ni maisha ya mzunguko mwanangu.
Yes, my son, be wise.
You speak.
Tumia akili mwanangu.
I don't understand.
Mbona baba sikuelewi unasema kwa mafumbo mafumbo baba?
The riddle.
Nataka kukueleza juu ya maisha ulionayo na juu ya mapenzi ulionayo na huyu msichana.
Love her.
Unampenda inavyoelekea.
Don't ever dip your finger.
Sasa hata siku moja usimsaliti.
It affects the other.
Tangu siku ya kwanza nilipomwona msichana huyu niliona kweli ana mapenzi ya kweli.
What are you saying?
Unataka kusema nini baba? Unazunguka zunguka nini?
The saddest pain of
Nalotaka kukueleza mwanangu ni kwamba mapenzi uelewe kwamba hayalazimishwi.
Be wise, my son.
Nataka vile vile uelewe, tumia akili kwamba mapenzi hayanunuliwi mwanangu. Anaendelea kuupiga ule wimbo, lakini ni wimbo ambao umemchukiza kabisa Paulo. Hakupenda baba yake apige wimbo wa hivyo. Ni wimbo unaotumika katika zile taratibu za kuzika. Paulo anashindwa kabisa, hawezi kumzuia baba. Baba yake anaendelea kuupiga ule wimbo katika zumari yake. Mwisho nguvu zinamuishia mzee wa watu, anaanza kukohoa, anaonekana anazidi kunyongonyea mzee Nkemo.
Sorry, sorry. Sorry,
Mzee Nkemo amelala. Kitendo hicho kimemshtua zaidi Paulo.
sorry.
Paulo anajitahidi sana kumlaza baba, lakini anapoangalia hali alionayo baba, hali inatisha, inashtua. Baba, mama, mama, mama njoo, baba amebadilika baba. Mwanamke Neka anakuja kuiangalia hali ya mme wake, inaelekea kabisa kabisa kwamba mzee huyu babake na Paulo, mzee Nkemu ameiaga dunia, amefariki ghafla baada ya kuzungumza maneno machache, wakati yeye mwenyewe akijipigia wimbo ambao huwa ni wa masikitiko, Ni wimbo wa mazishi. Tunaporudi Ikulu kwa Mheshimiwa Mtukufu Mfalme Anywanu, sasa hivi polisi ilikuwa imepata taarifa juu ya kifo cha yule kijana Nokolo kwamba amepigwa risasi
Come here. Hey, let me talk to my
na mtoto wa mfalme. Sasa hivi walikuwa wamekwenda kumsomba Chike. Chike amewekwa chini ya ulinzi na perembeshwa kupelekwa polisi. Baba yake hataki kuingilia. Mama yake anajaribu kuwazuia mapolisi wasimpeleke Chike, lakini hakuna jinsi.
Listen, wait. Hey!
Chike inabidi apelekwe moja kwa moja kwenda kujibu tuhuma ya mauaji. Amepiga risasi kwa makusudi kabisa. Mama yake mzazi mwanamke Maria Malikia. Jamani, mume wangu mtukufu mfalme, naacha mapolisi wanaondoka na mwanetu, amempeleka hivi hivi. Jamani, mtukufu mfalme Anywanu hakupenda kuingilia kabisa. Ni cha miezi ipatayo 4 sana huyu Onwe kikaa nyumbani kwao na Paulo. Sasa hivi ilikuwa ameona labda hasira za baba zimepungua, amekuja kupiga magoti akiwa na Paulo kumbembeleza babake mzazi ni Chifu Ifediba.
But as long as he is there,
Huyu unasema yamekwisha huyu.
no past.
Bora umekuja naye, huwezi kunambia tusahau yaliyopita.
Please, sir.
Tafadhali mzee,
But why are you doing this thing to us?
kwa nini unatufanya hivi baba? Jamani, tumekuja tunapiga magoti mbele yako, tunakubembeleza baba.
You want me to bless your union?
Umekuja unasema mimi nitoe ridhaa yangu mimi, nibariki ndoa ya hivi.
A cockroach go out. I'm asking.
Ndoa gani?
You are kneeling down there as
Unanipigia magoti alafu unanambia tusahau yaliyopita. Yamepita vipi wakati bado unaye
somebody who defiled my daughter.
mtu aliyemshawishi mwanangu,
To bless somebody who insulted my reputation.
aliyenitukana huyu akaniaibisha mbele za watu huyu? Tafadhali baba, hakuna kosa lisilosamehewa baba, utusamehe.
I get in my heart.
You gave him your heart.
Unasema ulimpenda ukampa moyo wako mke wangu we,
And he's your husband.
na unasema ni mume wako huyu.
That's what you're telling me.
Ndivyo unavyonieleza mimi baba yako.
I want both of you to leave this place.
Tafadhali nataka nyote muondoke.
Mommy, please, Mommy.
Tafadhali mama, nisaidie kumbembeleza baba.
Daddy.
Keep quiet.
Unasemaje mke wangu Cecilia?
Your opinion, I will ask for it.
Unasemaje wewe?
Did you hear what your daughter
Umesikia anayosema mwanao huyu? Ananieleza mimi eti nilimpa roho yangu, nampenda, eti ni mume wangu.
heard? Of him, my husband,
Anasema huyu,
it's telling me,
ananieleza mimi nitoe ridhaa, mimi nitoe baraka, mimi
I don't ever want to see you.
sitaki kumuona yeye au kumuona huyu anayemwita mume wake hapa kwangu, watoke.
Please, Mom, please.
Chifu Ifediba kwa msimamo mkali kabisa, takata katakata kuwahurumia watu hawa wawili waliokuja kumpigia magoti na kumbembeleza.
Please. Why?
She's fine now. Please take good care of her.
Baba yake amekataa Paulo na kuomba uondoke naye, lakini muangalie mwanangu, kwa sababu kaisha nidokeza kwamba ana mimba. Ni kweli kabisa, msichana huyu Onwe hapa alipo tayari alikuwa na mimba, ni mimba ya miezi ipatayo 3, ni mimba ya Paulo. Masikini mwanamke Cecilia amejaribu kumsihi mume wake, mume wake amekataa. Sasa hivi baada ya kutoka pale, walikaa nyumbani kipindi cha mwezi mmoja tu, ilibidi ampeleke moja kwa moja katika hospitali ya kijiji cha Omoabu, Omoabu Medical Center.
Informed us this has led in the
Pale alikuwa anazungumza na Dr. Charles Nkulo, anampa taarifa jinsi alivyompima msichana huyu Onwe kwamba mimba imetunga iko nje ya mfuko wa uzazi.
but in plain English, we have to perform a surgery for her wife.
Linalopaswa kufanyika sasa hivi ni kumfanyia upasuaji.
Surgery?
Kusema upasuaji, Dr. Charles,
I'm sorry, but that is her only.
sina jinsi, ndiyo njia pekee ya kuweza kunusuru maisha yake. Masikini Paulo ni msanii mchoraji, mchonga vinyago katika maeneo ya Omoabu Medical Center.
How much?
Ameambiwa kwamba lazima Onwe afanyiwe upasuaji.
It is a very expensive surgery.
Najua hii operation inayohitaji pesa nyingi.
So, like how much will this cost?
Pesa ngapi Dr. Chale?
That will be roughly 80,000.
Nafikiri ni 80,000.
Management insists on payment before operation.
Na lazima ulipe kabla hatujafanya upasuaji.
Isn't there anything?
Jamani, hakuna njia yote ya kuweza kumsaidia mke wangu jamani, Dr. Charles.
Anything? Just do something. I'll try.
Jitahidi na mimi nitajitahidi nitafute pesa dokta.
I'll get the money, but please just...
Pesa nitazipata, lakini ungelikuwa unaendelea na huo upasuaji dokta.
It is the management.
Hapana, hii ndiyo mipango ya uongozi. Kabla hatujafanya upasuaji lazima pesa zinalipwa kwanza. Baada ya kuondoka pale, alikwenda moja kwa moja nyumbani kwa Chifu Ifediba.
Yes.
Anajaribu kumbembeleza Chifu Ifediba atoe pesa.
Operation is in 2 days.
Amesema kwamba afanyie operation kabla ya siku 2.
Please, sir.
Tafadhali chifu,
Leave.
Forgive.
tusamehe.
You want me to forgive her?
Nasema mimi nisamehe mimi?
Forgive you.
Kukusamehe wewe?
My daughter without my consent.
Wewe ulichukua mwanangu bila ridhaa yangu wewe.
Married her.
Ukamuoa.
Impregnated her.
Ukampa mimba.
Point of death.
Sasa angalia, yuko mahututi anakaribia kufa.
Yes.
Nakuja hapa uti nikusamehe mimi?
She's your wife.
Ni mke wako yule, nenda umhudumie.
Sir, I don't.
Sina uwezo chifu, tafadhali.
I see.
Huna uwezo eh?
That kind of money. You don't. And yet,
Kama huna uwezo, kitu gani kilikutuma umuoe?
Sorry, sir. I'm really sorry.
Samahani chifu, uwezo sina.
I'll leave her. I'll do as you say.
Msaidie basi, mimi angalau nitamwacha, lakini uokoe maisha yake chifu. Mimi
you don't even know who you are in the first place.
kwanza mimi sikujui.
If my
Najiuliza wewe ni nani uliyepiga magoti mbele yangu? Siwezi kudiriki kukuita mkwe wangu.
I think I've had enough of you. Out.
Sasa tafadhali toka.
Beatrice, man, out.
Umesikia? Beatrice, muonyeshe njia atoke nje huyu.
Sir, please be understanding.
Tafadhali chifu, nakuomba.
If you spend one more second here,
Ukikaa hapa sekunde nyingine moja nitakuitia polisi.
Now get out. And don't ever let me see your...
Toka, sitaki kuona sura yako inafanana na kinyesi cha fisi. Chifu katoa msimamo wake. Chifu kamkatalia kabisa kijana huyu Paulo kwamba hawezi kutoa msaada wa aina yoyote kumsaidia mtoto wake Onwe aliyepo katika maeneo ya Omuabu Medical Center. Baada ya kurudi Omuabu Medical Center, alikuwa anampa taarifa maskini Onwe kwamba baba yake mzazi Chifu Ifediba amekataa kata kata kutoa pesa 80,000.
You're right.
Mungu atanisaidia nitapona Paulo.
Why?
Najiuliza kwa nini Onwe?
How can a father,
Baba yako ana roho ngumu kiasi hiki.
daughter?
Nimembembeleza, nimempigia magoti, amekataa kata kata.
Christians are useless now.
Mambo yote tumwachie Mungu Paulo. Mwenyezi Mungu atanisaidia, labda nitapona Paulo.
Let love be our strength.
Kila nalo kuomba Paulo, hata siku moja usisaliti mapenzi yetu Paulo.
You will walk out of this place.
Mimi naona tutatoka hapa, twende pamoja nyumbani Onwe.
Do.
Strength.
Nianze kupalangana, nitafute njia na uwezo wa kuweza kuzipata hizo 80,000.
Come on. Rest a while. Okay. Come on.
Paulo masikini ni kijana msanii, mchoraji, ni mchonga vinyago, hana uwezo wa kupata hizo pesa. Sasa hivi ilibidi amrudie tena daktari yule yule katika Omuabu Medical Center, Dr. Charles Nkulo.
Please.
Tafadhali dokta, wewe labda ndo ungenisaidia kumjulisha babake na mke wangu huyu.
But it is hospital policy. If a patient is not able to raise funds for
Sasa kama mgonjwa anakosa pesa za kulipia kwa ajili ya operation, inabidi aondoke.
For me,
Mimi sina uwezo, sina jinsi ya kukusaidia.
Do something, do anything.
Jaribu nisaidie, angalau piga simu kwa baba yake Dr. Charles.
Please, doctor, I'm begging you. I'm begging.
Nakuomba nisaidie, mimi nimemwendea babake amekataa. Nafikiri akisikia sauti yako dokta ataweza kukubali.
The father, and tell him the gravity.
Hiyo ni kweli, nitampigia simu babake nimweleze hali halisi ya mtoto wake.
If only he gives Is as good as cash.
Okay.
Kisha sema tu kwanza tuanze operation, mimi chief namwamini. Tutaanza operation mara moja. Dr. Charles Nkulo napiga simu kuweza kuzungumza na chifu babake na msichana huyu Onwe.
Hello. Good morning, sir. Dr. Charles from Trinity Hospital.
Ni Dr. Charles.
Yeah.
Napiga simu kutoka Omuabu Medical Center.
Sir, it is about your daughter.
Nataka kueleza kuhusu hali ya mwanao Onwe aliyelazwa hapa. Baada ya kulitamka hilo, kule chifu amekata simu. Kitendo hicho kimemshtua kabisa Dr. Charles Nkulo. Inaelekea kabisa chifu hataki hata kusikia neno linalomhusu msichana huyu Onwe, pamoja kwamba ni mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Kama alivyokuwa amesema Dr. Charles, uongozi wa Omoab Medical Center, anapokuwa amekaa mle mtu kipindi cha siku mbili anaipaswa kufanyiwa operation, bila kufanyiwa operation inabidi aondoke. Sasa hivi ilikuwa ni kazi maskini kwa Paulo kumkokota kokota mpendwa wake Onwe, amtoe katika maeneo yale yale ya Omoab Medical Center ampeleke nyumbani, kwamba mambo hali imebadilika. Na kumfikisha msichana huyo Onwe katika maeneo ya nyumba. Sasa hivi mama yake mzazi mwanamke Neka alikuwa anazidi kumwangalia Onwe. Sasa hivi wazo lilikuwa limemjia kijana huyu Paulo kwamba siku moja, siku za nyuma, aliwahi kukutana na rafiki yake mmoja, waliwahi kusoma wote shuleni, aliyejulikana kama Silas. Silas siku hiyo alijaribu kumshawishi kwamba ampeleke katika sehemu moja ambako anaweza akapata pesa, lakini pesa hizo ni za ushirikina. Sasa hivi wazo limemjia kwamba kwa nini asimfuate Silas, pamoja kwamba alikuwa amemkatalia miaka mingi, lakini aende amuone Silas. Tunaporudi nyumbani kwa chifu sasa, Chifu Ifediba mke wake kamweka kitimoto, najaribu kumsihi kwamba waende kumsaidia mtoto wao.
I told you that name in this
So you want her to...
Nafikiri bado yuko kule kule katika maeneo ya Omoab Medical Center.
No.
Sifanye hivyo mme wangu,
Let her die. Do something.
tuache mtoto wetu afe wakati uwezo wa 80,000 unazo mme wangu.
Please.
Tafadhali msame jamani, mme wangu,
Give her.
disobeyed me.
ni mtoto wako, kwani wewe uweze kumsaidia? Pale pale ilibidi aingilie tena Beatrice, yule mwanamke mpishe nyumbani kwa chifu, na yeye vile vile anapiga magoti asaidiane kumbembeleza chifu.
Please. Forgive her, sir, please.
Tafadhali umsame chifu, ndiye mtoto wako pekee.
She's your only daughter, sir.
Allow me to concentrate on what I'm.
Jamani, hamwezi kuniacha nikajisomea.
Give her no matter what.
Tafadhali chifu, tunakuomba
Oh, we must leave.
tafadhali chifu.
Please.
Chifu Ifediba pamoja kwamba wanalia wanambembeleza, lakini hataki kuwasikiliza kabisa. Ni mke wake pamoja na yule mwanamke mfanyakazi mpishi Beatrice.
No, I will not. I will not have to you forgive her.
Tafadhali chifu, chifu tafadhali, tunakuomba, tunakusii.
Just do something.
Sasa hivi kijana yule Paulo alikuwa ameamua kumfuata yule rafiki yake Silas.
Why to do?
Silas siku za nyuma aliwahi kumwambia kwamba wajiunge pamoja, mpeleke katika njia ya kuweza kupata pesa, lakini pesa hizo za ushirikina.
I thought I could handle it.
Nilikuwa nimekataa kipindi kile, lakini sasa hivi nimekubali.
That's why I've come to you.
Ndiyo maana nimekuja kwako Silas, nisaidie.
Help me. I have to save my wife.
Nataka kuokoa maisha ya mke wangu Silas.
Money.
Nachohitaji ni pesa.
You will have whatever you need,
Uliharibu mwenyewe Paulo.
what you desire.
Nilikwambia, lakini wewe ukaringa.
And everything
Ukaniambia kwamba kazi yako unayofanya ya kuchora na kuchonga vinyago inaweza ikakutunza wewe.
was me.
Ulifikiri nataka kukupotosha, kumbe nilitaka upate pesa.
Please, help me.
Tafadhali Silas,
My wife, I must save.
nisaidie Silas.
All right. I never forget my Artie.
Basi tulia, tulia, na kupeleka kwa master wetu, utasaidiwa. Baada ya kutoka pale, kama kweli alivyokuwa ameahidi Silas, alimpeleka moja kwa moja kijana huyu Paulo kwa master wao. Master anayeongoza ibada za ushirikina.
A life of dreams,
Master amekuja anamsikiliza Paulo.
Yes, but my dreams,
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
I have come for you to. Of
Nimekuja nataka nipate pesa niokoe maisha ya mke wangu.
your desires,
Uko tayari kutimiza masharti?
course I am. I am ready.
Ndio, ndio, niko tayari, nitatimiza masharti.
and live
Aha. Kama uko tayari, jiandae nikupeleke katika sehemu maalumu. Itabidi utoe kafara, mtoe kafara mtu umpendaye sana. Maskini Paulo bila kujua amepelekwa moja kwa moja katika maeneo ya chumba. Ni chumba maalum anachokitumia master huyu, master wa pesa za ushirikina. Baada ya kuingizwa ndani ya kile chumba penye giza na taa nyekundu, anapewa kisu.
all your wishes.
Angalia mbele ya kioo kilichopo mbele yako, chukua kisu hiki, choma katikati ya kioo, alafu utaje pesa unazozitaka. Maskini Paulo nia na lengo la kutaka kupata pesa ili aokoe maisha ya mkewe Onwe, Amekipokea kile kisu kutoka kwa master. Anasogea kule mbele kilipokuwa kioo. Rafiki yake Silas anashuhudia kwa mkono unaotetemeka. Ameambiwa kwamba piga kisu kile katikati kabisa ya kioo kilichopo mbele yake, alafu baadaye aseme ni pesa ngapi anazozihitaji. Piga! Piga kwenye kioo. Kioo kimepasuka. Kitu cha ajabu kinajitokeza. Inatokea kiwiliwili, ni sura ya mke wake Onwe aliyemwacha nyumbani.
No, no, this can't be.
Jamani, pesa zinaanza kumiminika. Lakini kitu cha ajabu alichokiona kwenye kioo kimemshtua. Ni sura ya mke wake Onwe. Umemtoa kafara huyo. Kwa nini umefanya hivi Silas?
Why now? Why?
Silas, kwa nini umenidanganya hivi?
Despise for what you seek.
Ndio, tumekwambia unamtoa mhanga, unamtoa kafara mtu unayempenda sana.
You have to pay me.
Silas, hapa umenidanganya jamani, hata pesa sizitaki hizi. Pesa za nini? Pesa nilitaka pesa ili kwenda kuokoa maisha ya mke wangu.
Please don't take my wife.
Afadhali niue mimi Silas, lakini mke wangu asife. Nakubembeleza kabisa kabisa Silas na master wako.
No, Silas, no!
Silas, hapana, umenifanya vibaya kabisa Silas.
No, no!
Kwa nini umenifanya hivi Silas?
No! You can't do this to me!
Usingenifanya hivi.
No!
Ametimua mbio hata pesa kuzichukua, akaamua moja kwa moja kurudi nyumbani, ni kule alikomwacha mke wake Onwe. Onwe katika kipindi kile hali yake inazidi kuwa mbaya, lakini aliona njia pekee ya kuweza kumsaidia, asali ya muombe Mwenyezi Mungu, labda anaweza akanusuru maisha yake. Katika kipindi kile kile wakati yuko pale, hakujua ni wapi alikokuwa amekwenda mume wake mpendwa Paulo. Kumbe Paulo alikuwa amekwenda kwa Silas azipate pesa za ushirikina kuja kujaribu kunusuru na kuokoa maisha ya mke wake Onwe. Onwe yuko pale, hali ni mbaya, inazidi kuwa mbaya kila dakika. Kumbe ndio kipindi kile kile alikuwa anarudi kwa mashaka Paulo. Paulo kitendo alichokifanya kule, alijua kwa vyovyote vile hawezi kumkuta Onwe akiwa bado hai, lakini alipofika karibu na nyumba amemwona Onwe bado yuko hai. Akaja mbio mbio Paulo, haamini kabisa macho yake kumuona Onwe bado mzima. Wanaangalia na wapendwa hawa wawili, umefanikiwa jamani Paulo, umefanikiwa, pesa umezipata. Paulo anashindwa amweleze nini. Mpenzi,
My love,
mpenzi,
remember, love has no end.
kumbuka kwamba mapenzi hayana mwisho. Najua labda kuna kitendo ulichokifanya,
Like the river finds the sea.
lakini najua inawezekana tukakutana tena ahera.
You,
Mimi nimekusamehe kwa lote ulilolifanya.
no one will ever love me.
Ta hakuna yeyote atakayenipenda akanyosha mapenzi kama ulionionyesha wewe Paulo. Baada ya kuyazungumza hayo machache, masikini Onwe alisikia nguvu zinazidi kumuishia. Kwa haraka haraka Paulo alikwenda ili aweze kumlaza sawa sawa mpendwa wake Onwe. Akamwinamia Onwe.
Let you die. I won't let you die. I
Rafiki yangu Silas amenidanganya.
Promises
Silas amenidanganya, ameniuza.
are made to be broken. Live your life.
Mimi nakuaga, nakuomba uendelee kuishi,
Don't forget me.
lakini usinisahau.
Siwezi kukusahau. Siwezi kabisa kukusahau Onwe. Hapana.
Let the light.
Nasema maisha yangu mimi yamefikia mwisho. Lakini nakuombea uendelee kuishi, lakini usinisahau kabisa Paulo. Masikini anazungumza maneno yale ya mwisho Onwe. Nguvu zinazidi kumuishia kila dakika. Mwili unazidi kutetemeka. Kumbe anazivuta zile pumzi za mwisho mwisho, maskini anaishia kumwambia neno moja tu, my love. Naye masikini Onwe mikononi mwa mpenzi wake Paulo anaikata roho. Paulo afanye nini? Juhudi zote alizojaribu kuzifanya kuokoa maisha ya Onwe zimeshindikana kabisa. Onwe ameiaga dunia. Tunaporudi nyumbani kwa Chifu Ifediba, mke wake Cecilia akisaidiana na Beatrice wamemtia jamba jamba chifu mpaka akaamua sasa, ili apate amani ndani ya nyumba, ni mbio mbio kwenda kumchukua huyu msichana kumrudisha katika maeneo ya Omoabu Medical Center ili afanyiwe ule upasuaji. Amefika akiwa na gari aina ya ambulance, akiwa na wahudumu wa kumbeba. Hali alionayo kabisa kabisa anaonekana kama vile amekata roho,
You'll be all right.
lakini bado mamake Cecilia hajakubali, hajaamini kabisa kwamba mtoto wake ameshakata roho. Amewekwa moja kwa moja ndani ya ambulance, akimbizwe kurudishwa katika maeneo ya Omoabu Medical Center kuona kama wataweza kunusuru maisha yake. Masikini Paula amebaki, ameambiwa kwamba hapaswi kupanda ndani ya lile gari aina ya ambulance. Kumbe baada ya kufika hospitali wanapewa taarifa na Dr. Charles Nkulo kwamba mwanamke yule maskini Onwe alikuwa kaisha fariki tayari. Sasa hivi walikuwa amerudisha maiti nyumbani kwa na Paulo. Sasa hivi ni mazishi.
That's not how
Walikuwa wanamsindikiza katika safari yake ya mwisho maskini msichana huyu Onwe, Onwe mwenye mapenzi ya kweli.
you deserve to die,
Hukustahili kufa jamani Onwe.
child.
Umekufa ukiwa na mtoto wetu tumboni.
Is this love?
Kweli kama mapenzi yako hivi?
Is this the promise?
Mapenzi ya aina gani hii? Ungekumbuka ahadi tulizopeana jamani Onwe. Chifu ameshindwa kuvumilia, imebidi aende kando akiwa na rafiki zake wanaomsindikiza. Masikini pale alipokuwa anazidi kulia, Paula anaomboleza.
Oh,
Ameambiwa aweke udongo ndani ya kaburi ili mazishi yaanze rasmi.
without you,
Nitaishi vipi bila wewe Onwe?
let me go with you.
Afadhali twende pamoja na mimi nife nitoke duniani.
This wicked world behind us.
Nakaa katika dunia hii iliyojaa maovu na machungu ya nini? Najaribu kujirusha ndani ya kaburi. Rafiki zake wanamzuia Paulo, lakini Paulo bado hajaridhika. Ameshindwa kabisa kurusha udongo ndani ya kaburi. Yeye yuko radhi kabisa wazike wote wawili katika kaburi moja. Masikini mamake na Onwe, mwanamke Cecilia na yeye analia, wanamtuliza. Amefunga kidogo Paulo, amejirusha ili na yeye wamzike pamoja na mpendwa wake Onwe. Watu wengine walikuwa hawajajua kwamba Paulo amejirusha, bado wanatupa udongo, lakini rafiki zake amemdaka, wanamtoa toa ndani ya kaburi Paulo.
I'm blind. I am now blind. Oh my God. Oh my God.
Onwe mwanangu amefariki, nimebaki kuwa mgeni wa nani? Mtoto wangu pekee.
It is not all right.
Jamani, dunia imejaa watu wenye roho za ajabu kabisa.
It is not all right.
Masikini mwanamke Cecilia anamlaumu sana mume wake Chifu Ifediba aliyekataa kutoa 80,000 ipelekwe kule katika maeneo ya Omoabu Medical Center ili afanyiwe upasuaji mtoto wao pekee, mtoto wa kike Onwe. Sasa hivi Onwe amezikwa.
It's all right. It's all right, Cecilia. It's okay.
Ni siku ya tatu tangu alipokuwa amezikwa msichana huyu Onwe. Paulo alishindwa kubanduka katika maeneo ya kaburi, kaburi alimokuwa mke wake aliyefariki akiwa na mimba ya miezi 4, msichana Onwe, mtoto wa Chifu Ifediba, akiwa amekaa pale katika maeneo ya kaburi.
Mawazo yalimpeleka nyuma, akakumbuka siku za nyuma alipokuwa anakwenda kule katika miti mirefu akiwa na mpendwa wake ambaye sasa hivi ni marehemu Onwe, wanaimbiana nyimbo za mapenzi akiwa pale kaburini. Mawazo yanamjia kama ndoto kwamba anapokuwa amekaa pale anaimba, anaona kiwiliwili cha yule mpendwa wake kinakuja, si mwingine ni Onwe. Anajiinua, anasogea Paulo, enda kutaka kushikana mikono, lakini mara kiwiliwili kile kinatoweka, hakuweza kumuona tena, ametoweka Onwe. Mambo yanamjia kama mawazo, mambo vile vile yanamjia kama ndoto. Amekaa nje kwenye kaburi, hataki kuingia ndani. Kumbuka ni siku ya tatu tangu alipokuwa amezikwa msichana huyu Onwe. Mambo waliokuwa wanafanyia na mle katika lile shamba la miti mirefu hayamtoki kabisa ndani ya kichwa chake, walivyokuwa wanakimbizana, wanaimbiana, wanataniana, yeye na marehemu Onwe. Amezinduka pale alipokuwa amejiegemeza, yuko jirani na kaburi la mpendwa wake. Anajiuliza mawazo hayo yametoka wapi? Bado haishii hapo. Wanakumbuka siku baba yake alipoaga dunia, baba yake mwenyewe alianza kupiga wimbo katika zumari, wimbo unaotumika katika mazishi. Aliporudi kutoka ndani, anajaribu kumhoji baba yake kwa nini anapiga ule wimbo. Baba yake kuna maneno aliyomweleza kwamba maisha haya tuliyomo, maisha ni mzunguko. Hakuishia hapo, baba yake alimweleza kwamba mapenzi hayana cha maskini wala tajiri, mapenzi hayanunuliwi, mapenzi hayalazimishwi.
Love her.
Haishi hapo, anakumbuka kwamba baba yake alimwambia kwamba hata siku moja asimsaliti huyu msichana wala asisaliti pendo lao.
Finger. It affects the other.
Tangu siku ya kwanza nilipomwona huyu msichana mwanangu, niliamini kwamba ana mapenzi ya kweli. Yuko amekaa kaburini, hataki kula hata chakula. Mama yake mzazi mwanamke Neka kula alikokuwa ndani ya nyumba anashangaa kitu gani kinachomzuia sana sana angalau asionje hata chakula. Akaamua kumfuata pale kaburini alipokuwa Paulo.
Paul.
Paulo, Paulo mwanangu,
Paul. Now, please.
mwanangu tafadhali tuingie ndani ule chakula mwanangu.
Want to kill me.
Unataka kujiua na wewe?
Please now, eat something. Eh? Sitting down here will not bring her.
Kukaa hapa hata ukikaa mwaka mzima hakutamfanya afufuke huyo.
Please now, please, my son.
Tafadhali mwanangu.
Please.
Mama, I am fine.
Mama, sina tatizo.
What else do you want me to say?
Sasa unataka nisemeje ninapoona huli hata chakula mwanangu?
You have not eaten. Please, my son, pity your poor mother. You are all I have.
Nionee huruma, we ndiye mwanangu pekee Paulo.
Okay. Give me food.
Sawa mama, nenda uniletee chakula.
You will eat something.
Utalia hapa hapa.
Thank you, yeah? Thank you.
Basi asante mwanangu, ngoja nakwenda kukuletea chakula. Mwanamke huyu Neka ameondoka, anakwenda kumletea Paulo chakula. Paulo amesema hawezi kurudi ndani kula chakula, ameomba kwamba chakula aletewe pale pale.
Forever. Forever.
Baada ya kuondoka mamake mzazi,
But my forever is not without you.
mpendwa wangu Onwe, nilitoa ahadi, niliahidi kwamba nitakupenda maisha yangu yote.
Can I ever wipe the strain of...
Najiuliza kwa nini nilikusaliti nikarudi tena kwenye mambo ya ushirikina. Nilitumia kisu nikachoma katikati ya kioo kama nilivyoelekezwa na yule master pamoja na Silas.
Look at the hands that betrayed
Hii mikono ndiyo iliyosaliti pendo letu,
the love I promised to keep.
mapenzi niliyoahidi kwamba tutapendana daima, tutapendana milele.
Let these hands
Mikono hii hii iliyofanya kosa hilo,
bring the morning sun to my life.
naona hiyo hiyo ndiyo inilete inikutanishe na wewe popote utakapokuwa kuzimu.
Be the witness to our love.
Aliinua kisu Paulo bila huruma, kakishusha, kimeingia katikati ya kifua upande wa kushoto, anazidi kukishindilia Paulo. Ameamua yeye mwenyewe kwa hiari yake kwamba afadhali amfate Onwe wake kule ahera aliko Onwe. Nazidi kukishindilia kisu maskini Paulo, damu zinazidi kumiminika. Paulo ameishiwa na nguvu. Paulo ameanguka pale juu ya kaburi la mpendwa wake Onwe. Paulo anagaragara, baada hajakata roho. Kumbuka mama yake mzazi mwanamke Neka ameingia ndani kwenda kumletea chakula mtoto wake pekee Paulo. Kumbe Paulo kaisha jipiga kisu, ameanguka juu ya kaburi la mpendwa wake Onwe, anagaragara, anazivuta pumzi za mwisho mwisho.
Oh, I feel the wind.
Sasa hivi naanza kusikia upepo mwanana unaonipeleka. Kwanza naiona sura ya baba, vile vile naiona sura ya mpendwa wangu Re,
My love.
mpenzi wangu,
I see my love.
namuona mpenzi wangu.
My life.
Wakati yuko katika maeneo yale yale juu ya kaburi, kumbe ndo kipindi kile kile hata mama yake mzazi kula alikokuwa anarudi akiwa na vyombo vyenye chakula, anamletea mtoto wake Paulo.
Where first I kept up.
Tuliahidiana kwamba tutaishi pamoja milele. Mama yake anakuja mwanamke Neka, vyombo vya chakula amevitupa kwa chini, ameshangaa. Kuja namkuta Paulo tayari kajajipiga kisu, amelala juu ya kaburi. Mungu wangu, mwanangu, jamani mnisaidie, jamani majirani mko wapi? Mje mnisaidie. Paulo, Paulo, umefanya nini mwanangu Paulo?
Mama, love,
Mama, mapenzi mama,
no end.
mapenzi hayana mwisho, aliongea mpendwa wangu Onwe. Pale pale baada ya kuyazungumza hayo, Paulo amekata roho. Masikini mwanamke Neka, tafadhali mwanangu,
But please,
tafadhali Paulo, Paulo, Paulo mwanangu, usinifanye hivi mwanangu,
have anybody please.
tafadhali amka, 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 usinifanye hivi
Come, please.
Paulo,
Please, my son, please get up.
tafadhali, unataka na mimi nife Paulo? Kama walivyozungumza kwamba mapenzi hayana mwisho, baada ya roho ya Paulo kuwa imeachana na kiwiliwili, sasa hivi kumbe kula alikokuwa anaelekea ahera, alikuwa sasa hivi anatafuta tafuta, inamjia picha kama vile walivyokuwa wanakutana katika maeneo ya miti mirefu, anamtatafuta mpenzi wake, si mwingine ni msichana Onwe, mtoto wa chifu, ni Chifu Ifediba. Anahangaika hangaika,
Onwe,
anamuita Onwe, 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 bado hajaonekana. Onwe sasa anajitokeza, kumuona tu anatokea upande wake wa kulia, hiyo mbio kwa furaha sio kwa ya kawaida kabisa, anazidi kusogea. Kijana huyu ni kijana Paulo, kijana mwenye mapenzi ya kweli. Onwe anaonekana kabisa wamekutana tena.
Love has no end.
Mapenzi hayana mwisho. Penzi mtazamaji, ndugu yangu mpendwa, picha yetu My Love iliyowekewa maneno sahihi ya lugha ya Kiswahili na Uncle Msafiri Resi akiwa katika manispaa ya Bukoba ndani ya mkoa wa Kagera. Hapa ndipo inakwambia bye bye. Ameshirikiana moja kwa moja na Bukoba Entertainment Cable and TV Service wanaopatikana katika manispaa ile ile, manispaa ya Bukoba katika mkoa ule ule wa Kagera.
Kpọọ m onye galu.
Kpọọ m onye ị hụrụ n'anya.
Love gagbawala m isi yo.
Kpọọ m
Kpọọ m onye galu.
Kpọọ m onye ị hụrụ n'anya.
Love gagbawala m isi yo.
Unu ahụla otu o si egbu egbu? Unu ahụla ije ịhụnanya? Ọ dịghị mfe.